Kwa wateja na lugha. Tumekuwa tukiona vitendo vya huduma zisizofaa zikiendelea kushamiri. Naamini mmekuwa mkiona katika mitandao ya kijamii lugha zisizofaa katika sehemu zetu za kazi. Na kwenye hili inawezekana wengine tukajiamini tukaona labda hii itakuwa ni labda sekta ya afya tu, si ndio wanafuatwa zaidi na wahitaji huduma au wagonjwa. Hata kwenu huko mashuleni na katika sehemu zenu za kazi ziko huduma mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakizifuata. Na kwenye eneo hili tutaweka watu wengi tu wa mitego. Tutaweka watu wengi wa mitego. Wengine watakuwa wakija hata kutafuta huduma wala sio watafuta huduma. Lengo ni ufuatiliaji na kuweza kujua nini kinaendelea huko katika sehemu zenu za kazi. Kwa tuendelee kutoa rai, tuboreshe huduma na tuwe makini na lugha zetu tunapotoa huduma, na tutoe huduma kwa viwango vya juu, viwango vinavyofaa. Pia kwa upande wa watumishi wenzetu, sisi kama viongozi, wanapokuja, wanapokuwa na malalamiko mbalimbali, ni vema tukawasikiliza kwa upendo, ni vema tukawasikiliza na kuwasaidia badala ya wengine kuwa wanafanyiwa vitisho. Ni vema tukakumbuka kwamba leo hii sisi viongozi, lakini pia huko baadaye na sisi tutatoka katika madaraka na kuwa viongozi. Wako wengine amepata ukuu wa shule kwa kutoa fedha. Tutaendelea kuyaangalia kwa umakini mkubwa. Tunataka mtu anayepata nafasi ya uongozi awe ni yule ambaye kweli ni mahiri, awe ni yule kweli ambaye anakidhi vigezo vyote vilivyowekwa. Wapo baadhi ya maafisa elimu, ili aweze kuteua baadhi ya wakuu wa shule, ukipewa nafasi kwanza utoe pesa, lakini la pili kila mwezi wanapeleka pesa. Na naamini mnayajua. Sasa mimi niseme tu kwamba kama yapo hayo kwa maafisa elimu yakome, kwa wakuu wa shule yakome, na ikitokea wewe mkuu wa shule unaishinikizwa kutoa fedha kwa yoyote, nitaacha namba zangu hapa, tafadhali msisite kuweza kutoa taarifa na tutawalinda.
Ukishakabidhiwa shule, kwa kipindi chote unachokuwa mkuu wa shule, shule ile ni ya kwako, itaendeshwa kulingana na maono yako, weledi wako, busara zako na ubunifu wako. Sasa na nyinyi ndio mnajua changamoto za shule zetu na za watoto wetu, lakini ubunifu unatakiwa sana. Ni lazima tuwe wabunifu, lazima tujiongeze. 100,000, 200,000 kukarabati mfuko mmoja wa saruji. Umeingia darasani umeona watoto wamechimba chimba, nunua mfuko mmoja wa saruji, karabati. Hii ni shilingi 18,000 tu. Niwaombe sana kwenye hili tuongeze nguvu, na hivi hivi haiwi kila siku tusubiri Mheshimiwa Waziri ndo aje afikiri kwa niaba yetu. Hapana, haitakiwi tusubiri Mheshimiwa Waziri aje kutenda kwa niaba yetu. Ni jukumu letu tuwajibike. Walimu.